KASACO TV. We make it happen.
Ya, ndugu unasemaje KASACO Review anakuambia kwenye maisha mabadiliko yanatakiwa kwa sababu aliyoko mbele yako anaitwa Ashandi Mama Brandi. Kwa sikia leo tupo na Bobo hapa, tumemkuta maeneo ya nani ya shooting ambaye anafanya hapa hapa Lise. Ya, tuseme kwamba kiufupi anatakiwa tuambie changamoto zipi ambazo amekutana nazo kwenye kazi yake na pia kipi hasa ambacho kimemfanya sasa hivi namuona kama hana happy, anatakiwa tuambie. Unaendeleaje kwanza?
Niko poa.
Unaendeleaje tena vile?
Niko poa.
Ya, tuseme kwamba kiufupi unaona kama una furaha, tatizo ni nini?
Ah, kuna watu wamenitoa kwenye mudi, wamenitoa kwenye mudi.
Watu gani hao?
Ni hapo hao ambao wamesimamia hapa ambako tulikuwa tunataka tushuti.
Okay. Na hapa tumekuta hapo sehemu ya location na tuseme kwamba kwenye maisha kukosagi changamoto, na changamoto zipi ambazo umekutana nazo kwanza kwa siku ya leo?
Changamoto ambayo nimezikutana nazo hapa sasa hivi ni muda ambao tulikuwa tunapangilia tushuti, hatujashuti kwenye huo muda ama muda ambao ulikuwa unatakiwa tushuti.
Okay.
Yaani tumefanya chelewa kidogo. Ah.
Na sababu hasa ilikuwa ni nini ama na nani aliyefanya mpaka mnachelewa kwa siku ya leo?
Unajua tulikuwa tunakuja kufanya sehemu ambayo sio ya kwetu, ikabidi tuombe sasa, ambao tulikuwa naomba alikuwa anatuzungusha zungusha. Kwa hiyo ikatufanya tuchelewe kidogo. Ah.
Na ilikuwa ni hapa shuleni ama ni sehemu nyingine ndo waliwachelewesha mpaka mkafika hapa nyuma?
Hapa hapo ulipotukuta.
Aha, na tuseme kwamba nimeona kwamba hapa location imebadilishwa, sijui kama mmehamia wapi.
Ah, madirector ndo watapanga wenyewe kama tutaanzia wapi tena au tuhamie wapi.
Haya maboro ya mapapa, sijui kama ni ya mama na ya banani.
Kaka na bapapa.
Okay, tuseme kwamba haya maboro sasa ulitaka kulenga nini kwa jamii ambayo inatuzunguka? Kwa sababu watu wengi wanasema kwamba nani, tuseme Kiruibi Soshi ni kazi ambayo inapiga sana ngoma ambazo ni kama hazielimishi, matusi sana. Wewe ukikutana sehemu watu wanaongelea hivyo utajibuje?
Kuelimisha sisi hatuelimishi. Watu wanaelimishwa shuleni. Sasa sisi hatupo shuleni. Kuna watu wamesoma.
Okay.
Sasa kuna watu nao wanataka hii elimu ya maboro. Wanahitaji kwenye maisha yao. Washapitia elimu ya shuleni, wanataka elimu ya maboro nayo.
Okay. Ya, tuseme kwamba in short, ndugu mtazamaji ambaye unatazama, unatakiwa ufahamu maboro inataka kumaanisha nini ama alitaka kulenga nini, kwa sababu kuna ile mtu anaweza akaiba kitu akasema kwa mwangu maboro na ificha. Sasa hatutaki, tunataka tujue hii maboro ni ya kuficha kitu ama ni ya kuiba kitu ama ya kununua kitu ama inahusiana na nini ama inataka kulenga nini na inamaanisha nini?
Tuseme maboro inategemeana ni maboro gani unayoongelea wewe.
Okay.
Sasa sijui niongee maboro yangu au maboro yako.
Tuseme kwamba in short tunatakiwa uongee maboro ambayo umeifanya kwa siku ya leo hapo location na unaandaa ngoma.
Mimi maboro ambayo naweza nikasema ni maboro ambayo tunaongelea au ambayo nilikuwa naongelea mimi ni maboro fulani hivi ya sisi na wadada.
Okay. Okay.
Kuna maboro kwa kuna mpenzi wangu nikimwambia maboro ya papa, maboro ya bakaka, anaelewa nini namaanisha.
Okay.
Kwa hiyo wenzetu ambao wamezoea hizi elimu watakuwa washaelewa wanaongelea maboro gani hao.
Okay.
Wale wa elimu ya shuleni hawatoelewa.
Ya, ndio maana nakwambia hivi, mnasema kwanza Kiruibi Soshi inaongea sana, yani inatoa nyimbo ambazo kama inaongelea kwamba haihusiani na jamii na pia elimishi jamii. Wanakuambia ukitaka kuelimika uende shuleni ukasome. Lakini hapa kwao ambao wanatakiwa kuwasikiliza na kuwaelewa ni wale ambao wameshatoka shule ndio wanafanyaje? Wanakuja kwenye Kiruibi Soshi. Ya, nasema kwamba kiufupi ama kiufasaha kwa sikia leo unaweza kuambiaje kwanza mashabiki zako ambao wanaisubiri kwa hamu haya maboro?
Kwanza maboro shatoka.
Okay.
Dance shatoka, ilitoka leo, ilikuwa jana, jana, ilitoka jana.
Jana.
Kwa hiyo sasa hivi ndio wenyewe tuende kusikiliza, enjoy ngoma. Najua wenye nao sasa hivi washaanza kuenjoy na maboro. Akisikia tu ni maboro ya bapapa, ya bama, ya bakaka.
Ya, na nimeona Nyagomeni pia yumo, umemshirikisha ama yeye ndo amekushirikisha?
Ngoma kama ilivyo ni ipo kwenye channel ya Nyagomani.
Okay.
Nyagomani ndo ametushirikisha mimi na Aiza Shine Emalele.
Okay. Aiza Shine Emalele. Hiyo Emalele inamaanisha nini?
Ni ndege fulani hivi, yani yenyewe inakuwaga inaokota tu watoto wa kuku. Yaani kuku akiacha watoto wake inaokota.
Inaokota.
Yani leli tola tola, you know.
Okay, neno moja kwa ajili ambao wanatutazama na ambao wanaisubiri hiyo ngoma kwa hamu kubwa.
Ye kitu cha kuambia ni kwamba wasubirie video, video itakuwa kali. Tumefanya na Side, ameshirikiana na Ali Boy Director. Kwa video itakuwa kali. Mtaenjoy na video yenyewe. Audio ishakuwa pale, tumeweka dance kama audio kitangulizi. Nendeni pale mkawatch.
Okay.
Msikilize ngoma yenu pendwa ya maboro. Wauni wote tunajua ndo ngoma yetu hiyo. Tulikuwa tuna ngoma za kuruka nazo. Kulikuwa bana poa anafanya Sasa hivi tushakuwa na maboro, wauni tunaruka nao popote tunapiga ya bapapa, ya bakaka.
Haya maboro. Okay.
KASACO TV, we make it happen.
Tunaweza tukatoa maoni kwa hao ambao wako hapa ambao wameshiriki kuona na niseme shooting ya kina Kiruibi Soshi. So mambo vipi kwanza wanafunzi?
Poa.
Mko sawa?
Ndio.
Sogelea hivi sio naogopa ogopa. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Eliza.
Eliza ndio jina lako. Na unaitwa nani?
Teresa.
Teresa, naamini hapo ulikuwa shuleni na pia uliona shooting ambao walikuwa wanafanya Kiruibi Soshi ambao na kina Gomeni na kina Bobo. Wewe kama wewe ile ngoma ushawahi kuisikia ama leo ndo mara ya kwanza umeiona?
Leo ndio mara ya kwanza, sijawahi kusikia.
Haujawahi kuisikia?
Ndio.
Yaani walivyofika hapo walikuwa washachukua na masaa mangapi ama dakika ngapi?
Hatujui sie nao.
Mlikuwa mshatoka shuleni ama mlikuwa bado mnasoma?
Tulikuwa bado tuko shuleni tunasoma.
Okay. Lakini pia na wewe nimekukuta pale, ulikuwa unafanya nini ama usomi, kazi yako ni kuangalia wasanii?
Amna, tulifasi kutoka shuleni ndio mimi kama mimi nasomea kulise.
Okay.
Kulise nikakuwa jo nafanyaga nafanyaga nisomea kulise.
Okay.
Nikitoka kulise napitiaga hapa kwa miti.
Okay.
Tukaja kuta wanyago bakumle wakatuita ti muje kwa na mujiunge pamoja, mshirikiane na wenzenu, muwe kama wanafunzi.
Okay. Okay.
Sina wewe tukaingia. Ndio hivyo tu.
Wewe kama wewe unawashabikia Kinyagomeni asilimia ngapi?
Yaani mimi kama mimi kwa Nyago hamna.
Unamshabikiaga nani?
Follow.
Polo. Na kwa sababu gani Polo? Kwa sababu gani Polo?
Yaani mimi Follow ananifurahisha sana gisa na tapaga tu.
Yaani kiufupi nyimbo za Folo zinakuwa naingia watu vizuri.
Kiufupi Follow
Anyagomeni waimbaji nyimbo za maana sana.
Hata kidogo tumshabiki Nyagomeni.
Okay. Ya hapa nimesikia kwamba hapa Eliza amesema kwamba nyimbo za kina Folo ndo zinaingiaga sana. Za kina Nyagomeni hazikuwa zinafanya nini? Hazikuwa zinaingia sana, wanakuwa wanatoa matusi. Kwa sababu gani uongee hivyo? Nyimbo ngapi ambazo ushaona za kina Nyagomeni ukasema hapa anaimba tofauti na Folo hapa?
Yaani nyimbo tu nyingi zinakuwa nazo msimu yangu.
Okay.
Utakuta mata omundelele hiyo na hivyo aingiliaji watu vizuri lakini Folo
Okay. Kama nyimbo gani ya Folo ambayo unaipendaga na hata kuijua unaijua? Hata kuimba tu kidogo.
Na hii ai hatatae andanele obe mwana yaani hiyo ndio napenda sana.
Okay, nataka tu niimbe kama dakika 2 tu ama ka sekunde. Hiyo hiyo hata uniimbe tu sekunde tu ya.
Oshimo sena bile nane nyama welile ashiolo ashiolo owe mwana omangwinyewe ona mbela no mona.
Okay, pandisha mpaka hapa nisikie.
Obie chwanda benia utanande twashia kabanga tona lya nyama. Toma wangu heshimia na shi.
Anashi. Ya, niseme kwamba big up sana. So tuko na wanafunzi na pia walitoa kama maoni ama useme kwamba mawazo yao kama wanavyoona kazi ambazo zinafanyika hapa nyumbani. Wanasema kwamba Nyagomeni sometimes anaongea sana mambo ambayo jamii haingii sana akilini, lakini anasema wao kama wao wanamshabikia sana Folo. Na tuseme kwamba wametoa sababu zao za kumshabikia Folo kwa sababu gani? Anatoa nyimbo ambazo zinafanyaje, zinaelimisha jamii ambayo inatuzunguka. Aya, neno moja kwa ajili ya Folo na pia neno moja kwa ajili ya location ambayo mmeiona kwa siku ya leo kwa kina Nyagomeni. Sogelea huku, sogelea. Sogeeni huku. Mwanafunzi cha kwanza anatakiwa kujiamini kama mwanafunzi.
Ndio, tujiamini. Neno moja kutoka kama neno
Okay. Neno moja kutoka kwa Folo pia na shooting ya leo hapa kwa kina Kirui.
Neno
Okay.
kutoka kwa Follow sisi kama sisi yani sie hapa tulikia tukushooting kama
Yaani mie po kama kubasaidia tu walihitaji wanafunzi.
kama kubasaidia, lakini mimi sikufurahiwa.
Okay.
Sikufurahiwa. Niliona tu kama pale Nyago alitubembeleza tu mnisaidie muingie. Lakini bila hivyo kwa nanili yangu mimi kutaka kwangu singelingia.
Yaani kutaka kwako wewe. Okay.
Niliona tayari tubembeleza kaza na sisi tukona tumsaidie tukaingia.
Okay.
Ndio hivyo. Lakini angelikuwa ni Follow mara moja ningeingia kabla hata sijalikwa.
Na wewe naye?
Ndio hivyo.
Okay, na wewe pia kuhusiana na hiyo ambayo mwenzako amelongelea, wewe kama wewe unaongeaje?
Yaani mie pale nilitaka tu kutoa msaada kwa sababu alihitaji wanafunzi wa kuingia kwenye klasi. Ndio tukaingia pale li. Sasa.
Lakini ingekuwa ni Folo sasa ndio yuko sasa.
Mie yangu ya watu angekuwa Folo mie singeingia. Kwa sababu kwetu najua familia tena. Hii haivya kwa kina ruhusu. Yaani hapa niliingia tu kwa sababu ete. Tunasema ete kibembe.
Etete ndo maana yake nini?
Yaani
Okay.
yani Sijui Kiswahili.
Ete ku yani
Na ni kundi tu. Yaani naona wenzangu wanaingia, acha tu na mimi niingie.
Okay. Ya, niseme kwamba big up sana kwa wewe ambaye uko unatufuatilia kila siku. Na hapa wanafunzi wametoa hoja zao ama wametoa mawazo yao kama walivyoona shooting ya leo hapa kwa kina Nyagomeni pamoja na Bobo. Wamesema kwamba wao kama wao ya ni follow ndio ipo kwenye akili yao, lakini Nyagomeni da walifanya kwa sababu ni msaada na pia aliwaomba sana. Yaani niseme kwamba asante na pia nashukuru kwa muda wenu.
Haya, na sisi tunashukuru.
Okay, bye bye. Niseme kwamba asante kwa wewe ambao umesha subscribe, kulike na comment channel yetu ya Kasaco TV. Aliyeko mbele yako anaitwa Gashandi Mama Brandi aka Mama Dogo Brandi. Nyuma ya kamera yupo mwanangu Kabaisa pamoja na Zedoni wanashirikiana kwa pamoja. Na wakubali sana sister zangu kwa sababu bila nyinyi mimi siwezi chochote. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.